Usiku ni mrefu na unatisha. Dunia imebeba mambo mengi ya kutisha kuliko yale tunayoweza kuyaona kwa macho. Lakini siku hizi kuna CCTV camera. Twende tukayaone mambo matano ya kutisha yaliyowahi kunaswa na CCTV camera. Sijui kuna ukweli kiasi gani kuhusu mwanadamu na roho. Hii ni mochwari iliyopo nchini India. Katika usiku mmoja, kamera ziliweza kunasa kitanda kikiwa nje ya jengo la mochwari. Kikaonekana kitanda kikisogea mbele kwa mita kadhaa, lakini kikarudi tena nyuma kidogo sana, kikatulia. Kikarudi tena nyuma kwa mita kadhaa, karibu mita zisizozidi 10 hivi. Lakini baadaye kikasogea mbele na kuanguka chini, ikiwa hakuna mtu yoyote yule. Namba 2, katika jengo hilo hilo upande wa nyuma anaonekana mwanaume akiwa anatembea akiwa ameshika chupa ya maji. Baadaye anasimama, anainama, kuna shughuli anaonekana akiwa anaifanya, ni kama anajaza maji kwenye ile chupa aliyokuwa ameishika. Baada ya kumaliza shughuli aliyokuwa anaifanya, akatazama nyuma, ambapo pia kulikuwa kuna kitanda cha hospitali. Alipojaribu kukisogelea ili kukiweka sawa, kikaanza kutembea chenyewe. Alipoona vile akakimbia. Tazama hii nyingine kutoka katika hospitali nchini China, ndani ya mochwari pia. CCTV kamera ziliweza kunasa nafsi ya mwanamke aliyekuwa amefariki ikitoka. Tazama hiyo, ikanyenyuka na kuondoka. Ni mwili wa mwanamke ambaye amekwisha kufariki. Tazama tena, tazama, tazama. Huu ni mwili wa mwanamke akiwa amelala hapa, lakini nafsi inaonekana ikiwa inatoka. Nyingine hii ni kutoka tena nchini India, katika moja ya hospitali wanaonekana watu wakiwa wamelala chini, lakini ghafla anatokea kiumbe mwenye muonekano wa mwanadamu. Tazama kule mwisho, tazama, wanaonekana watu wakiwa wamelala, lakini katika korido inatokea kivuli kule mwanzo. Tazama, kinaanza kusogea taratibu sehemu ambayo watu wamelala. Kinapokaribia kinapita kwa spidi na kuondoka. Lingine tena, hii ni katika hospitali moja nchini China. Mwanaume mmoja alikuwa amejificha nyuma ya mlango, lakini akiwa ameshika kamera yake anaendelea kushuti. Mara kikaonekana kimvuli kama cha mwanadamu kikiingia mlangoni na baadaye kikapotea. Tazama hapa, tazama hapa. Huyu inasemekana ni daktari ambaye aliwahi kujiua miaka ya zamani sana katika hospitali hii. Tazama nyingine hii. Katika nyakati za usiku, katika jengo moja, mlinzi aliona taa zikiwa zinawaka na kujizima, lakini wakati huo kuna mlango mdogo ukiwa unajifunga na kujifungua. Akaanza kusogea taratibu, lakini kwa tahadhari sana. Alipokaribia kufika katika eneo husika, umeme ukakatika. Akaanza kusogea akiwa anamulika na tochi yake, mara umeme ukarudi tena, lakini wakati huu mlango ukawa umeacha kujibamiza. Akasogea na kutazama, hapakuwa na kitu, lakini si sehemu ambayo inaweza kuwa mlango unaweza kuwa unasukumwa na upepo. Akatazama huku na huko na kujaribu kurudishia tena. Asante kwa kuwa pamoja nasi kwa video nyingi sana za kushangaza na za kutisha. Unaweza ukasubscribe ili wa kwanza kuzipata pale tunapokuwa tumeziandaa. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.